Katika taifa huwezi ukakoswa watu watukutu, lakini ni wananchi, ni watu wa hapa. Utukutu wao sio wa kumpoteza wala kumteka au kumuua. Leo tunatembea huku hatujiamini. Watanzania tulikuwa tunaheshimika katika ulimwengu, tunaheshimika. Wapo wanaoniuliza sasa, nyie mkiwa hivi itakuwaje sasa? Tutakimbilia wapi? Hapa tunaanza kufanyiana hivyo, sababu ya nini? Tatizo ni nini? Tunahitaji kweli amani, lakini tutambue kwamba kuitafuta na kuipata amani pasipo haki ni uongo. Haki lazima iwepo ili tujue asiyeipenda haki ni nani. Huyo ndiyo tutakayesema anasababisha fujo. Lakini haki ikiwepo kabisa, amani lazima iwepo tu.